Leo pande za Nyeri mambo imechemka. Aya, sasa Dorcas mpoa wa Gachagua alikuwa ameorganize event ya maombi. Si unajua yeye ni pasi huko hivyo sides za Nyeri Kamukunji. Na event ilikuwa imeanza poa, wasee walitokelezea a good number tu. Si unajua kuna following yake kidogo juu ya Gachagua. Watu walikam, ilikuwanga wengi nimeona hapo ilikuwanga ni Wakorino. So imekuwa wameimba nini nini, mambo imeenda poa, ameendesha event vizuri. Wa saa 8 usikii sasa Maina Njenga anakuingililia. Anasema jua Maina Njenga akikuingililia yeye anaingia na mboyo mboyo, anaingia na maboys wake kama wengi hivi ile design unacheki. So ameingia na gari yake na convoy yake. Wa sasa Dorcas Gachagua amekaa pale hivyo juu anajaribu kuangalia hivi anashangaa rada kwani hizi ni mambo gani? Na mark you by the way, Gachagua hakuwa na Gachagua alikuwa akuje, lakini after vile alisikia mambo ya security ama sijui ni aje, but sana sana security Gachagua hakukuja. So Dorcas akiwa amekaa pale juu anashangaa, oh my Jesus. Sasa si nianze kutoka Helter Skelter, yeye akahepa pamoja na watu wenye alikuwa amekaa hapo. Maina Njenga naye si ni kuingia anaingia. Sasa naye Bazenga ameingia na convoy yake, akafika, akaenda akasimama, akashuka, akatembea pole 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 pole. Hebu guess alikaa wapi? Kwa kiti yenye Dorcas Gachagua alikuwa amekaa kutoka wakati event ilikuwa imeanza. Na sasa akakaa hapo hivyo akaendesha event, na sasa ndio ujue Maina Njenga ni mzii, alimaliza na mpaka akabonga kwa hiyo event. Na akibonga kwa hiyo event alikuwa anasema zile za oh, nyinyi watu wa Mount Kenya inafaa mcheze chini, si ati kwani kila time ati sisi tu ndio tunabonga mambo yetu, tukianza kubonga mambo yetu sana itabaki hata zile mamikoa zingine. So unajua mikoa ni regions. Sasa maybe akina Luo region, akina Luhya region pia wataanza kukwanga wanaongelelea mambo yao. But kulingana vile nimeona crowd ilikuwa kwa hiyo event, unajua ingekuwa ni mimi for example, ati mimi niliattend ya Dorcas Gachagua, alafu Maina Njenga amekaa kuharibu meeting, unge expect mimi niende home na yeye. But sasa usikii hiyo event after vile Maina Njenga alikam sasa pia na wale wasi alikam nao. Event tu Maina Njenga ali address crowd decent. Huwezi sema ati ni ile ati alikuja akaibishwa ati watu walienda. Watu walikuanga tu hapo hivyo. Sasa si Gachagua akiwa maeria, unajua gava ilimfukuza akasema ameenda wa Munyoro. Akiwa Munyoro usikii sana anaangalia teli anashangaa, oh my lord, rada. Sasa aniingia pale kwa mneti anasema, mazee gava, so unajua gava sasa ni Maina Njenga, sababu kulingana na Gachagua na kulingana vile tunacheki ni ati Ruto amedeploy Maina Njenga hapa hivi ajaribu kucounter Gachagua. So Gachagua anasema gava, which is Maina Njenga in this case, that ina try desperate measures za kujaribu kutuliza watu wenye walishaenda, like watu wenye hawezi wakawasikiza, like watu wenye walienda kitambo, like this is the lowest yenye any person can ever go to try kuwin back a region. But ni interesting mazee, lakini kama Gachagua alikosa kwenda, sasa mimi hata na try kuimagine aje, hebu ni show kitu inge happen juu Gachagua naye angetoroka event yenye Maina Njenga amekuja. Unajua shori wake unaweza elewa juu shori wake labda yeye ni sawa, yeye anaweza sema nimemwachia Mungu, but Gachagua angehepa, we.